Pesa ndo kila kitu. Hivi ndivyo ambavyo watu wengi wanasema na dunia ndivyo inavyoamini, pesa ndo kila kitu. Kila jambo kwenye maisha yako ili liweze kwenda ni lazima uwe na pesa, lakini kama huna pesa mambo mengi yatasimama, mambo mengi yatakwama kweli kweli. Lakini usiku na mchana uko bize kuitafuta pesa pasipo kujua pesa yenyewe ni kitu gani, pesa yenyewe ina nini. Basi leo nataka nikwambie, nikuhabarishe baadhi ya mambo ambayo inatakiwa uyafahamu kuhusiana na pesa ambayo inakufanya usiku na mchana ushindwe kulala ukiwa unahangaika katika swala zima la utafutaji. Yawezekana kwa sasa unayenisikiliza mfukoni mwako umejaza kibunda kikubwa cha pesa, lakini huzijui noti hizo ni noti za namna gani na zina siri gani. Kikubwa ungana nami ili uweze kujua ukweli wa pesa tunayoitumia na tunayohangaika nayo duniani. Jambo la kwanza lazima ufahamu, pesa ya noti sio karatasi kama vile ambavyo wengi tumekuwa tukiamini. Ndio maana mtaani kuna maneno mengi watu wanasema kwamba hela ni makaratasi, lakini ukweli ni kwamba pesa wala haijatengenezewa kwa karatasi. Ukweli ni kwamba pesa imetengenezewa na pamba, na sababu kubwa ya kutengenezewa pamba yote ni kwa sababu ya kuimarisha zaidi kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinakumbana karatasi, kwa mfano masuala ya maji, uchafu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapoiona pesa ya noti basi si makaratasi, ile amini ni pesa iliyotengenezwa kwa matilio mengine kabisa, matilio ya pamba. Noti hii ni kuhakikisha tu kuepusha dhuruba za hapa na pale zitazokutana nazo pesa. Jambo lingine ndugu yangu ambalo ndio ulifahamu linalohusisha pesa, tulizungumzie swala la ATM. Unapokwenda kutoa pesa ATM unakuwa busy kweli kweli na password zako na vitu vingi kweli, lakini lazima ufahamu mashine ya ATM ni mashine ambayo ilibuniwa mwaka 1960 na mtu aliyebuni mashine hii alikuwa bafuni anaoga. Alikuwa mtu mmoja anaitwa John Stafford Barron. Huyu ndo mtu wa kwanza kuibuni ATM mashine ambayo tunaitumia kwa sasa katika swala zima la utoaji wa hela. Alikuwa bafuni anaoga. Je, ni kitu gani kilipelekea mpaka kabuni pesa akiwa bafuni anaoga? Basi endelea kuifuatilia sehemu hii, siku nyingine nitakuletea sababu ya kubuniwa ATM. Jambo lingine linalohusisha pesa, hili ni la hatari na kuliogopa kabisa. Pesa zina virusi vya mafua pamoja na kokeini. Unaweza ukashtuka sana. Yawezekana kila kunapokucha ama katika pilika za maisha yako unajikuta umepata mafua, halafu ufahamu mafua umeyapata kwa mfumo gani. Ukweli ni kwamba yawezekana mafua unayapata kutokana tu na virusi vinavyokuwepo kwenye fedha. Lakini wakati mwingine yawezekana unajikuta umelewa, kumbe tu umevuta kokeini ambayo inapatikana kwenye hela. Yote hii ni kutokana na mzunguko wa hela. Hela inazunguka na inashikwa na watu wengi kweli kweli. Hivyo virusi vya mafua ni rahisi kabisa kuishi kwenye hela, hata ungaunga wa kokeini nao ni rahisi kabisa kuishi kwenye hela. Kwa hiyo wakati mwingine unapokutana na ugonjwa wa mafua, hivyo ni lazima ufahamu yawezekana umesababishwa na hela ambazo unazishika. Kuna moja kati ya swali ambalo utaniuliza, hata mimi pia najiuliza, vipi watu wa benki wanaishi vipi? Lakini ukiingia benki unaona asilimia kubwa ya watu ambao wapo wanahesabu fedha wamevaa gloves, lakini pia ukiachana na gloves basi wamevaa barakoa usoni. Jambo lingine ambalo linahusisha pesa ni lazima ulifahamu kwamba watu wote tulio hai kwa sasa pesa tulizikuta, hakuna aliyekuwepo alafu pesa ikamfuata. Historia inatuambia kwamba pesa zilianza mnamo miaka ya 5000 iliyopita kabla ya Kristo. Hiyo ni dhahiri kwamba watu wote tuliopo duniani kwa sasa pesa tuliikuta na wala haikutukuta pesa. Kwa hiyo tutaitumia na tutaiacha na pesa itaendelea kuwepo. Lakini kukua kwa teknolojia kwa sasa kuna uwezekano mkubwa wa kutengeneza mbadala wa pesa. Ndio maana kuna coin za electronics ambazo zinakuwepo kwenye mitandao kwa ajili ya kufanya manunuzi na uuzaji wa vitu mbalimbali. Unaweza ukawa unajiuliza kwa wakati fulani, pesa ilitokea wapi? Pesa ilianzia wapi? Lakini nataka nikwambie pesa ya noti ilikuanzia. Asili ya pesa za noti zilianzia nchini China. Hiyo ndio inaaminika kwamba China ndio watu wa kwanza kubuni pesa ya noti, na hii ilikuwa mwaka 910. Pesa hizi zilimshangaza mtafiti mmoja Marco Polo alipotembelea China, akazikuta pesa za noti. Alitahamaki sana na kuamini macho yake, kwa sababu maisha yake yote kuzunguka kote duniani hakukutana na pesa za noti, ila pesa za noti alienda kuzikuta nchini China. Kuna wakati unaweza ukawa unatamani, unataka kuwajua watu wanaotengeneza pesa ama kiwanda kinachodili na utengenezaji wa pesa, lakini hawa wataalamu wa kutengeneza pesa, utaalamu huu wanaupata wapi na utaalamu ambao unachukuliwa kwa muda gani? Basi nataka nikwambie ukweli, Watu wanaojihusisha na utengenezaji wa pesa ni watu ambao wamepata elimu ya muda mrefu kweli kweli. Achana na elimu zingine duniani ambazo ukiona mtu kasoma sana basi miaka 5 hadi 6, lakini kwenye pesa ni tofauti kabisa. Kujifunza kutengeneza pesa, hiyo ni elimu kubwa zaidi ambayo haijawahi kuwepo duniani. Unaambiwa kwamba watu wanaojifunza kutengeneza pesa itakulazimu kutumia miaka 15 ili kuweza kufuzu mafunzo yako ya utengenezaji wa pesa, na ndipo uingie katika kutengeneza pesa halisia ambazo tunazitumia duniani. Na hii ndo sababu inayofanya pesa nyingi bandia kugundulika kirahisi zaidi kuliko pesa original. Pesa bandia inaweza ikazunguka mizunguko mitatu, mzunguko wa 4 ikakamatwa. Hata ikijitahidi sana basi inaweza ikazunguka mizunguko mitano, basi mzunguko wa 6 ikakamatwa. Kwa hiyo swala la utengenezaji wa pesa linahitaji usiri mkubwa kweli kweli. Pesa hazitengenezwi kienyeji. Kwa hiyo leo kama ulikuwa unatamani siku moja kujifunza kutengeneza pesa, basi lazima ujiandae kisaikolojia. Lazima ujiandae kutumia miaka mingi kweli kweli. Jiandae kutumia miaka 15 ndio uweze kufuzu kuwa mfanyakazi mzuri wa kiwandani ama kiwanda kinachohusisha kutengeneza pesa. Haya ni baadhi ya mambo ambayo mimi nimekujuza au nimekufungulia siri kuhusiana na pesa ambazo tunazitumia duniani. Kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa uvifahamu, lakini leo na imani utakuwa umevijua na vitakuwa vimekushangaza kweli kweli. Lakini kuendelea kupata nafasi ya kuyajua mambo mengi zaidi yaliyopo duniani, basi hii ndio nafasi pekee ambayo una kila sababu ya kuungana nami kila siku ninapopata nafasi ya kukuhabarisha na kukujuza mambo mbalimbali. Kikubwa usisahau kusubscribe channel yetu ili tuendelee kuwa sambamba. Waswahili wanasema kwamba pesa inahamisha milima.